Sana. Karibuni tena mara tena tukapate kusikiliza neno la Bwana, na ninajua hakika mtabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo nitakuwa ninaongelelea mambo ama vitu nne ambazo ni dhambi nne ambazo binadamu anafanya na anaweza kosa kubarikiwa, maana ukiwa na dhambi Mungu hawezi kukubariki. So I will be dealing with four types of sin and I know God is going to bless us. Najua kuna dhambi tofauti tofauti mingi, lakini nataka nikueleze dhambi nne ambazo zinazuia Wakristo wengi wako kanisani, wako katika shughuli zao, na labda hawajui kama ni dhambi na zinaweza fanya wasipate kubarikiwa maishani mwao. So nitaenda kuongea mambo manne na najua hakika utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuanze in the book of Hebrew chapter 12 and from verse 1. Hebrew chapter 12 and verse 1, it says, "Therefore, since we are surrounded by great and crowd of witnesses, let us also lay aside every weight and sin which clings so closely, and let us run with endurance the race that is set before us." Paul anawaandikia Waebrania akiwaeleza mambo kadhaa na akamwambia, therefore, kwa sababu tumezungukwa na wingu ya washahidi wengi, wacheni tukapate kuweka kando kila uzito wote. Kwa hivyo nataka niongelee dhambi ya kwanza, it is a besetting sin. Let us also lay aside every weight and sin clings to close, and let us run and endurance the race that is before us. Kwa hivyo dhambi ya kwanza nayo nataka kuongelelea, it is a besetting sin. Hii inamaanisha nini? It is a overpowered sin. Ile dhambi ambayo imekuzidi, dhambi ambayo imekukalia, imefanya hauwezi toka mahali pa. Paul anawaandikia Waibrania, anawaambia na mkapate mkijua ya kwamba tumezungukwa na mashahidi wengi ambao wako kando yetu, ambao wako mahali kwetu ambako tunafanya kazi, ambao wanatuzunguka, lakini tukauweke kila kando, kila uzito wote, ili tukapate kuwa na ule uweza wa kukimbia katika mbio. Maana maandiko inasema tuko katika mbio za Mwenyezi Mungu, ambapo tunatamania kana kwamba siku moja tutafika kilele cha mbingu. Lakini kuna dhambi ambayo inakalia watu. Mtu ametenda dhambi, lakini ile dhambi ametenda imemkalia na ni nzito sana, hawezi fanya mambo fulani, hawezi endelea. Hata akitaka kufanya kitu fulani inamlemea, maana iko katika moyo wake, inamkumbusha, kumbuka uliua, kumbuka ulitenda kitu fulani. Ni dhambi ambayo imekushinda. Bwana asifiwe sana. Ni dhambi ambayo iko juu yako, ni dhambi ambayo hata ukiomba unasikia bado haujasamehewa. Ni dhambi ambayo hata ukiomba unasikia bado sijui Mungu kama anaweza samehe. Ni dhambi ambayo ulitenda kule na unasikia imekulemea saa, lakini uko na ujumbe kwako kana kwamba Bwana anaenda kukusaidia wakati hiyo dhambi ambayo ilikulemea, labda ukaitenda, labda ukaifanya. Ninaomba Mungu siku ya leo akakuondolea, maana ninajua tuko katika mbio na tuko katika resi ambayo ni ya kung'ang'ania ufalme wa Bwana, na dhambi ambayo imekulemea ukiwa nayo hauwezi shinda hizi mbio. Lakini siku ya leo katika jina la Yesu ninakuombea kwa Mwenyezi Mungu akapata kukusamea kila dhambi ambayo ilikuwa imekulemea kupitia kwa mwana damu ya mwana Yesu Kristo ikapate kukuosha katika jina la Yesu Kristo. Najua kuna watu ambao wameumia mioyoni mwao, maana ile dhambi imewakalia, ile dhambi imewashinda, ile dhambi ni nzito kwao, lakini wakati utakapomrejea Bwana, wakati utakapokiri na kumrudia Bwana, hakika naye ataweza kukurudia katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuongelee dhambi ya pili, inapatikana kitabu cha Zaburi 19, Zaburi 19 na mstari wa 13. Book of Psalms 19, Psalms 19 and verse 13. It says 19 and verse 13. It says, "Keep back your servant also from presumption sin. Let them not have dominion over me. Then I shall be blameless and innocent of great tribulation." Dhambi ya pili ambayo imekalia watu ni dhambi ambayo ninaita presumption sin. Inamaanisha nini? Ni dhambi ambayo it is a willing sin, ile dhambi ambayo unayofanya ukijua. Unajua kuna watu wanajifanya wanafanya mambo, lakini ile dhambi anayofanya anafanya akijua. For example, labda ni msichana ameahidiwa kazi katika kampuni, lakini manager akamwambia, kabla sijakuandika fanya kitu fulani, wacha tukalale nawe ili nikakupatie kazi. Ni dhambi ambayo msichana huyo anaijua, ni dhambi ambayo ninajua, na hiyo dhambi imekalia watu wengi, maana wanatenda wakijikinga wao wenyewe na inawanufaisha wao wenyewe, na imekalia Wakristo wengi, wanasema wanajitetea, lakini kule kujitetea inaleta dhambi maishani mwao. Labda ni kijana amedanganya akasema, wacha nidanganye hata hawezi jua, lakini ile dhambi ni kitanda unataka kulala, msichana umelala naye na umelala ukijua vizuri ni dhambi, ni dhambi ambayo umetenda ukijua. Lakini Mungu, Daudi anaandika Zaburi akisema, na Bwana ukaniondolea hii dhambi, na ninajua nitaweza kuwa sina madoadoa yoyote, maana hii dhambi imekalia Wakristo wengi, wanatenda wakisema wanajilinda. Labda ni katika biashara, unasema umepima kilo, umepunguza kidogo, umekata. Ni dhambi ambayo umetenda ukijua, na Bwana anasema ukapate kukiri, ukapate kubadilisha njia zako, maana ni dhambi ambayo unafanya ukijua. Labda uko katika gari unaenda town na makanga hajakuitisha fare, na unasema Mungu amekuonekania. Ni dhambi ya kukosa kulipa fare, si Mungu amekuonekania pale. Ni dhambi ambayo unastahili kujua, maana hayo ni majukumu yako ukafanye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni dhambi ambayo imekalia Wakristo wengi na labda hawataki kukiri, wanaona kama ni kawaida, lakini Daudi anasema niondolee hii dhambi ambayo ninayofanya nikijua, niondolee hii dhambi ili nikapate kushinda. Daudi alikuwa ameelewa ni dhambi ambayo imemkalia, imemlemea, lakini Mungu ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa upendo na wa ushindi. Anaenda kukusamea wakati utakapokiri hii dhambi ambayo ulitenda ukijua, labda iko moyoni mwako unaijua. Enda ukamgeukie Bwana, enda ukapinduke mkutani, ukamwambia Bwana, niko hapa, nisamehe kwa hii dhambi, naye ni mwaminifu, ataweza kukusamea. Dhambi ya tatu inapatikana Psalms 19, the same chapter and verse 12. It says, "Who can discern his errors? Declare me innocent from hidden fault." Who can discern his errors? Ni nani anaweza kuelewa makosa yake? Ni nani anaweza kuelewa makosa yake? Daudi anasema na anaendelea kusema pale, "Declare me innocent from hidden fault." Nitangaze kuwa mimi sina dhambi ya siri. Dhambi ya tatu ambayo nataka kuongelea ni secret sin, ile dhambi uliyotenda ukiwa umejificha. Ile dhambi inapatikana wakati Daudi amechukua mke wa mtu amelala naye. Ni dhambi ambayo ilikuwa imejificha, na ile dhambi mlikosa ni kwa sababu ametenda dhambi, na wakati ametenda akakuja akachukua mke wake, mume wa yule bibi akamuua. Ni dhambi ambayo ilikuwa ni asiri, na Bwana anasema kuna dhambi ambazo tumefanya tukiwa sehemu zetu za siri ambazo zinafanya tusiweze kubarikiwa na Bwana, ambazo zinafanya tusiweze kuinuliwa na Jehova. Labda ni dhambi wewe unaelewa vizuri, umetenda ukiwa sehemu zako za siri, umeitenda kule, hakuna mtu alikuona, hakuna mtu amekutazama, lakini nataka niseme ya kwamba macho ya Jehova inasema iko kila mahali, ikitangaza wema, ikiangalia mwenye haki na ikitazama ni nani anatenda mema. Kwa hivyo siku ya leo, ile dhambi umetenda ya siri, Bwana anasema ya kwamba Baba, niitangaze. Ni nani anaweza ficha dhambi yake? Ni nani anaweza kuona hera makosa yake? Wewe mwenyewe ndiye unaweza elewa. Umetenda ukiwa sehemu zako za siri, umetenda ukiwa umejificha, hakuna mtu amekuona, hakuna mtu amekutazama. Wewe ndiwe unaelewa. Wewe shetani Mungu anajua, lakini Bwana anasema enda ukakiri nami nitakusamea. Ninajua wewe unajielewa vizuri na unajua ile dhambi umetenda ukiwa umejificha, ukaona hakika hakuna mtu aliniona, ukatazama ukaona hakuna pasta alikuona, hakuna mshirika amekuona, hakuna mtu amekuona, na ukaenda ukaitenda, ukasema wacha nitende kwa sababu hakuna mtu wa kanisa ako hapa, hakuna mtu ananitazama. Labda ukasengenya kwa sababu hakuna mtu alikuwa anakuona, labda ukafanya ile dhambi ulifanya yoyote ukiwa umejificha, ukasema hakuna mtu ameniona. Lakini nataka niseme na moyo wako siku ya leo, Bwana hawezi kukuinua kama uko na dhambi ya siri ambayo iko moyoni mwako. Mgeukie Bwana siku ya leo, naye ataweza kusamea. Na dhambi ya mwisho ambayo nataka niongelelee ni the book of Proverbs chapter 28, Methali 28 mstari wa 13, nasema hivi. It says, "Whosoever conceals his transgression will not prosper, but he who confesses and forsakes them will obtain mercy." Dhambi ya nne, it is a covered sin, ile dhambi ambayo imefunikwa, dhambi ambayo imefunikwa. Angalia hapa, ni dhambi ambayo watu wengi wametenda dhambi na wakaifunika. Kufunika dhambi ni dhambi ingine juu ya ingine. Bwana asifiwe sana. Makatara babuza. Yaani mtu ametenda dhambi lakini anafanya kitendo kingine cha kufunika ile dhambi. Kama msichana labda amefanya dhambi ya ngono akapata mimba, lakini kule kupata mimba ili akufunike akatoa ile mimba, ni dhambi ameongezea juu ya dhambi ingine. Kitendo ya kwanza, dhambi ya kwanza alifanya ngono kabla hajaingia katika ndoa, hiyo ni dhambi, na akaifunika kwa kutoa, ni dhambi ingine. Kwa hivyo kuna watu ambao wamefunika maisha yao na dhambi na labda hawataki kuifichua, maana maandiko imesema ya kwamba yule ambaye afichaye dhambi yake hataweza kufanikiwa, lakini yule atakayeifichua na kuitangaza, huyo Bwana ataweza kumsamea. Na hiyo inapatikana. Angalia Daudi. Daudi ameshika bibi ya wenyewe, na wakati amemshika akalala naye, mzee wake wakati alipokuja akaona labda aifiche hii dhambi, wacha niue mzee wake. Alifanya kitendo ambacho hakikusaidia, na Mungu akakasirika naye mpaka akaua bwana wa mtu. Kwa hivyo amefanya dhambi na akafunika juu nyingine. Angalia Musa. Musa amepata watu wawili wanapigana, na wakati alipopigana akapiga yule alikuwa anapiga yule wa tribe yake na akamuua, na kuficha ile dhambi akachukua huyo jamaa na akamzika. Ni dhambi ambayo imefunikwa, covered sin. Na hizi covered sin watu wengi wako nazo, wamefunika dhambi ili wasipate kujulikana. Umeficha dhambi na dhambi ingine, ile kuficha kule kufunika ile kitendo ni dhambi ingine. Na Bwana anasema ambao hawata confess dhambi zao, ambao hawatatubu dhambi zao, hao hawataweza kufanikiwa. Na siku ya leo katika jina la Yesu, maana Bwana ametufichulia siri ambayo ni ngumu sana. Ni injili ambayo haitangazwi na wengi, ni injili ambayo haihubiriwi na wengi, lakini siku ya leo nimekuja kwako wewe ambaye umetenda dhambi ya siri, wewe ambaye umetenda dhambi ile imekulemea, wewe ambaye umetenda ile dhambi ambayo ni ya kufunika, enda ukangeukie Bwana na ukamrudie Bwana na ukatubu dhambi zako, naye Mungu ataweza kusamea katika jina la Yesu. Maana kuna baraka ambazo hauwezi pata kabla haujafichwa ile dhambi. Labda wengine wanakosa watoto ni kwa sababu kuna mimba walitoa, kuna vitendo walitoa walifanya kabla hawajaingia ndoa, ndio sababu hawapati mimba. Enda ukamgeukia Bwana, ukatubu mbele za Bwana, naye atakubariki. Labda ni kazi umetafuta umekosa, kuna dhambi umeficha moyoni mwako, enda ukamgeukia Bwana na ukatubu, naye ataweza kusamea. Labda ni biashara yako iendelee vizuri, labda ni familia yako ifanikiwe, kuna kitendo ulitenda, enda ukakae chini na ujiangalie ni wapi ulikosea Bwana na ukatubu, naye ataweza kukusamea katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana akawabariki na akawatendea mema wakati utakapomnukua Unamrejea Bwana, na anasema ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa rehema, na ninajua ukimrejea hakika ataweza kukubariki katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana akawabariki na akawainue. Wacha neema ya Bwana ikazidi kuwa pamoja nanyi katika jina la Yesu Kristo. Ukitaka kunipata, unaweza pata pale YouTube, Apostle Jackson Mush. Usisahau na kusubscribe, ushare, and then you leave a comment, and God will bless you. In the mighty name of Jesus, Son of the living God, may God bless you. Amen.